Ndugu mpenzi mtazamaji, karibu sana katika kipindi chetu adimu. Vipindi vyetu vya kuiamsha jamii, kuielimisha. Dunia ya leo ina mabadiliko ya kasi, inahitaji maarifa ya kila siku. Sasa karibu ungana na A-Power. Kama unavyoona A-Power Production. A-Power Production, nembo yetu ndio hiyo na kama inavyoonekana. Kwa hiyo basi nichukue fursa hii kukukaribisha sana uweze kupata elimu adimu. Hivi vitu vitakusaidia kwenye maisha yako. Tunakuomba ndugu mtazamaji uweze kusubscribe channel yetu na uweze kutusambazia sifa na kuielezea channel yetu. Bado tumejikita kwenye kipengele cha maisha. Leo utaelewa mada ya leo ambayo ina umuhimu sana kwenye maisha yako. Kwa hiyo kaa tayari mkao wa kula. Kama ilivyo dhana yetu kwamba tunaamini your bright future is our inspiration. Tunaamini tunachofundisha kitabadili maisha yako, na ndiyo furaha yetu sisi kwamba mabadiliko ya maisha yako sisi ndio tunafurahia. Kwa hiyo ungana na sisi uweze kupata hizi elimu adimu. Mtazamaji, mimi ni nani? Mimi ni Ayubu Mangi, ndio mchambuzi mwenyewe ambaye nikichambua hivi vipindi. Kwa hiyo ninakukaribisha sana. Nadhani vipindi vilivyopita umeweza kuona manufaa ya yale tuliyoyafundisha. Sasa tuende moja kwa moja. Leo hii tunataka kufanya nini? Leo tunataka kuzungumzia nini? Tumeamua kujikita kwenye masuala ya mafanikio. Kwa nini sifanikiwi? Ina maana kama haufanikiwi kuna miiko au kuna vitu ambavyo vya msingi unavikosea. Kama ndio tunawasha redio unabonyeza button sio. Kwa hiyo hili ndio unahitajika kuelewa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tumeona vya muhimu sana, vitu saba ukiviacha utafanikiwa. Kwa hiyo Kiingereza tungeweza kusema 7 things to quit if you want to success. 7 things to quit if you want success. Kwa hiyo hivi vitu saba ukiachana navyo mafanikio yanakimbia na utaweza kuona mabadiliko hata ndani ya wiki kama kweli utaamua kuviacha kwa dhamira ya dhati. Sasa swali la kujiuliza, nimekosea wapi? Kwamba haya mafanikio hayaji kwa sababu kuna mahali unakosea. Unaona? Sasa tuanze kuangalia hivyo vitu. Je, unawezekana hivyo vitu huwa unafanya ila haufahamu kwamba ninakosea, haufahamu kwamba mimi ndio wewe mwenyewe binafsi ndio kikwazo cha mafanikio ya maisha yako. Unakuwa huelewi, unaweza unafanya kwa makusudi au kwa bahati mbaya. Sasa epuka au achana na hivi vitu, utaweza kufanikiwa. Cha kwanza, ujue unawaza kupindukia, yaani sio mtendaji. Kuna watu wanawaza mpaka wanakufuru. Hivyo kama unawaza kwa staili hii, kila jambo utaona haliwezekani. Yaani watu wengine wanasema ukimchunguza sana bata huwezi kumla. Sasa mtu unaweza ukaangukia kwenye hili kundi kwamba unaanza, yani kila jambo unafikiria hasara zaidi kuliko faida. Hivyo unakosa motisha wa kujisukuma kuweza kufanya hili swala. Kwa Kiingereza tungeweza kusema una overthinking, yani unawaza kupindukia. Kwa hiyo kuwaza ni muhimu, lakini angalia usikithirishe, usivuke kuwaza. Kila kitu kinafanywa kwa wastani. Twende tuangalie mwiko namba 2 au makosa namba 2 tunayofikiria. Namba 2 ni unaogopa mabadiliko. Yaani watu wengi wanashindwa kufanikiwa kwa sababu wanaogopa mabadiliko. Kwa sasa labda chukulia mabadiliko ya kiutawala. Ile awamu ndio basi tena imeshapita, mimi sikufanya lolote, imeshakuja nyingine ambayo hii naona itakuwa ngumu.
Hii inayokuja labda ndio itakuwa ina ahueni. Yaani unaogopa kwenda na mabadiliko. Kiingereza tungeweza kusema fearing change. Yaani unataka wewe unataka uwe kama ulivyo. Yaani hautaki kutoka kwenye hatua. Maana unajua kuna watu unaweza ukaona kabisa huyu mtu hawezi kubadilika kutokana na alivyo. Sasa huo ni mwiko kwenye mafanikio. Inatakiwa ukubaliane, yani usiwe mwoga wa mabadiliko. Kwa hiyo mimi naeleza kwa ufupi, lakini nakupa mwanga ili wewe sasa uweze kutafuta zaidi. Huu uoga wa mabadiliko ni upi? Unaona eh? Yaani kwa mfano mtu mwingine anaogopa kujenga kwa sababu maisha yatakuwa magumu, hela itakayo inaenda kwenye ujenzi. Sasa atashindwa kuishi maisha aliyoyazoea, kula bata sana na nini. Au mtu anaogopa kufanya jambo fulani, au anaogopa kuhamia mkoa mwingine kwa sababu alipo fursa zimebadilika na hazipo labda kwa yeye. Sasa kuna fursa zinaonekana sehemu nyingine. Sasa anawaza tena, mimi nikihamia kule inakuwaje? Kwa hiyo mabadiliko yapokee, na ukikataa kubadilika, mabadiliko yatakubadilisha kinguvu. Sasa hapo huwa kuna gharama yake. Namba 3, je, ni mwiko upi? Sasa twende mwiko namba 3. Mwiko namba 3 ni ulalamishi. Yaani mtu anakuwa mlalamishi. Ndio maana watu wengi ukiwasikiliza ni walalamishi. Yaani wenyewe wanaishi maisha yaliyopita. Yaani kwenye Kiingereza they are living in the past. Kiingereza tunasema they are living in the past. Na jaribu pia kuweka Kiingereza kwa sababu kuna watu wananifuatilia, yani wanapenda kusikiliza vipindi vyangu, wako nje ya nchi. Nina marafiki China, nina marafiki Marekani, nina marafiki Canada, wamekuwa wakinijulisha wanafuatilia vipindi vyangu na vimewavutia. Unaweza ukaona mtu unaweza kuwa unahisi una dunia ya leo unasikilizwa na labda Dar es Salaam tu, kumbe unasikilizwa dunia nzima. Ndio faida ya hapa kuliko hata sehemu zingine. Sasa yani kuna watu yani yeye unasikia, siwezi kufanya biashara, sina elimu, sikusoma kwa sababu kaka yetu alitudhulumu urithi. Mara kakaangu yeye amesomeshwa, yeye hajanisomesha. Kina mama amemsomesha, lakini yeye amesahau kunisomesha mimi. Kwa hiyo ndio maana niko hivi, hali yangu ndio hii. Yaani siwezi tena, nimeshaanguka kwa sababu sina elimu. Ningekuwa na elimu ningefanya lile. Yaani huyo mtu anaishi maisha yaliyopita, hayuko na maisha ya sasa hivi. Maana katika maisha kuna nyakati tatu. Kuna nyakati iliyopita, iliyopo na ijayo. Unaona, iliyopita ni historia, iliyopo ni zawadi, na wakati ujao ni maono. Sasa kama mtu anaishi kwenye historia na hataki kutumia zawadi na hayupo kwenye maono, kwa hiyo hawezi akafanikiwa. Nimezungumza kwa ufupi kama nilivyowaambia. Na sasa tuende namba 4, kwamba ni nini kitu kinachosababisha watu tusiendelee. Namba 4, unataka kuwafurahisha walimwengu. Kiingereza tungeweza kusema labda trying to please everyone. Yaani wewe unakuwa unataka uonekane sijui ni mtu fulani, yani ili watu wafurahi. Yaani hauishi kwenye uhalisia, unaona. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana kupiga hatua. Kwa hiyo huwezi ukafanikiwa. Kwa hiyo usijikite sana kuwasherehesha walimwengu. Don't please everyone. Yaani huwezi ukawa mtu mzuri kwa watu wote. Lazima ukitaka mafanikio kuna mahali utalalamikiwa. Kwa hiyo kulalamikiwa ni kitu cha kawaida kabisa. Yaani ona isikukatishe tamaa. Namba 5, mwiko gani? Mwiko gani? Kwamba namba 5 unakuwa unaogopa lawama. Bwana, mimi sipendi kulaumiwa. Sijui nini. Kwa sababu katika kufanikiwa kuna tunasema Kiingereza ku take risk. Sasa katika ku take risk unaweza ukapata hasara ama ukatia hasara watu wengine. Kwa hiyo lawama hazikwepeki.
Lakini ukitaka uepuke lawama, basi maanake hutaki mafanikio. Kwa hiyo katika hii tungeweza kusema kwa Kiingereza ingeweza kuwa kama vile being afraid to be different. Inaweza ikaingia kama vile kuogopa lawama, ndo being afraid to be different. Yaani kuogopa kuwa tofauti, kwamba sasa hivi bwana lazima nikiondoka kijiweni wenzangu watanilaumu, maana nitakuwa nimewaacha, niko tofauti na wao. Yaani tayari unaogopa lawama. Sasa nikifungua duka hapa wenzangu wataniona nimeendelea, wataanza kunilaumu na nini. Nikinunua gari, we gari ni nyenzo kwako ikusaidie ili kufanikiwa, ila unaogopa lawama kwamba nikinunua gari kila mtu atanilaumu kwa sababu kila mtu anataka aliendeshe au alitumie, unaona. Kwa hiyo ndio kama hivyo. Kwa hiyo ili ufanikiwe, vunja huu mwiko, usiogope lawama. Lawama kwa walimwengu ama ni kitu cha kawaida, kwa hiyo usiogope. Niende tuangalie mwiko namba 6 ambaye unasababisha watu kutokufanikiwa. Hii inahusika kwamba kutokujua kusudio la uwepo wako duniani. Tunaweza tukasema kwa Kiingereza thinking you have no purpose. Yani kuna watu wanaishi na kuna watu wanayamini kwamba wenyewe hawana kusudio la kuwepo. Kwa sababu katika kuishi lazima ujiulize, hivi kwa nini nimezaliwa? Kwa nini nipo duniani? Hivi kusudio langu mimi kwa Mungu ni lipi? Maana yake kutokufanikiwa inaweza pia kuwa unamkufuru Mungu, kwa sababu vitabu vya Mungu vinahimiza watu kuchapa kazi. Vinahimiza asiyefanya kazi na asile, na vingine kwamba lazima ule jasho lako. Sasa kama haujui kusudio la kuja kufanya kazi ama kusudio la kumwabudu Mungu ama kusudio, basi ujue huwezi ukafanikiwa. Kwa hiyo kitu cha kwanza, hata hivi vitu tunavyovizungumzia ni mwanga. Hata kama uvijui, unauliza watu wa dini, unauliza wataalamu mbalimbali, wana saikolojia. Hivi mimi hivi kusudio la mimi hasa kuwepo dunia hii ni nini? Ukitoka hapo utakuwa unachunga sema, kumbe niko nje ya kusudio, basi narudi kwenye kusudio. Jingine ni namba 7. Tunazungumza namba 7 kwamba kusubiria uimarike. Tungeweza kusema labda kwa Kiingereza kwamba thinking you are not good enough. Yaani kila siku ukitaka kujaribu jambo unasema ngoja nisubiri mwakani, ngoja mwaka kesho kutwa. Unataka kuanza kulima, una mwaka huu, mwaka unaisha unasherekea, unasema mwaka unayefuata, yaani unatoka 2020 unaenda 2021, unasema 2021 sasa nitafanya maajabu, lakini ukifika lakini bado sina pesa fulani. Unatoka 2021 unaenda 2022, bado yani kuna kitu ninatakiwa sijui, yani sijaimarika yani. Kwa hiyo kila siku utawaza hivyo. Sasa ukitaka kuanza jambo siku zote unatakiwa usiangalie hali. Yaani usiangalie hali kwamba mimi ni yatima, mimi nimezaliwa sijui kwetu wa mwisho, mimi ni wa kwanza, kwa hiyo watu wote wananitegemea. Yaani mapambano ya maendeleo yanaendelea, lakini vile vile hatuachi maisha na maisha yanaendelea. Na ili ufanye vizuri, kwa mfano mtu unasoma, usiseme nisubiri kumaliza kusoma ndio nishughulikie maendeleo. Hapo ni kujitenganisha na maisha. Ndio maana mtu anasoma elimu kubwa na degree labda 2 au 3, lakini bado yuko kwenye chumba cha kupanga, kwa sababu yeye alikuwa anashughulikia kusoma tu. Amesahau kwamba maisha yanaendelea. Kwa hiyo hivi vitu ni lazima tuvifikirie kwamba yani umepata tatizo limekupa pigo. Sio useme mpaka mambo yote yaishe ndio nianze maendeleo. Umefiwa, unasema nimefiwa miaka 7 bado unasema umefiwa, kwa hiyo huwezi kufanya jambo la maendeleo, vitu vyote vimesitishwa. Inawezekana labda umefiwa lakini una magari, una manyumba, una viwanja. Yaani havifanyi kazi kwa sababu ulifiwa miaka 10.
Mpaka hadi vitu vinachakaa na mpaka vinaisha kabisa vyote. Unasema tu mi bado sijaimarika. Ulikuwa unaumwa, umetoka sijui wapi. Kwa mfano ukichukulia mfano wa rais wa Marekani Roosevelt, alipambana akiwa kwenye hali ngumu na akachukua urais na aliongoza urais akiwa anaumwa na anatumia kile kiti cha wagonjwa, wheelchair, na alifanikiwa sana, alileta mafanikio na maendeleo mengi. Sasa hii ndio inatuambia kwamba usisubiri kuimarika sana, wewe pambana hivyo hivyo na hali uliyokuwa nayo. Anza na kidogo. Unapowaza jambo kubwa, anza na kidogo. Yaani anza, kama unawaza kufanya biashara na una mtaji wa maembe matatu, anza na maembe matatu, utafikia tu maembe 30. Lakini kusubiria maembe gunia 10, basi utasubiri sana. Hata ngazi ikiwa na hatua ndefu, unaweza kushangaa hata hatua ya kwanza upandi. Yaani hatua ya kwanza ina urefu sawa na kimo chako. Hatua ya pili urefu na kimo chako. Mwenzako unaona pembeni ngazi yake ina urefu labda nani, kila hatua moja ni futi moja. Unashangaa anapanda wewe mdogo mdogo anaenda amekuacha amepaa juu. Kwa hiyo mfano wa ngazi huu unaweza kukuonyesha namna gani unaweza kuanza na ulichonacho ndipo utafanikiwa. Ndugu mtazamaji, ulikuwa na mimi mchambuzi Ayubu Mangi. Ninamshukuru Mungu kwa kunipa hatua ya kuweza kuwa hiki kidogo nilichonacho kukitoa kwa jamii. Kwa hiyo hata mimi natekeleza kusudio langu la kuwepo dunia hii. Kwa hiyo nikushukuru sana na uendelee kutusambazia taarifa zetu na kushare linki zetu ili tuweze kuwafikia watu wengi na kuweza kufanya kikubwa zaidi. Basi tuishie hapo. Ulikuwa na mimi mwezeshaji Ayubu Mangi, na mimi ndio niliye ubunifu wa hizi herufi ambaye tunasema text animation, na nimefanya kazi yote kuhariri na kadhalika, lakini yote kwa yote ni kujitoa. Sasa mdhamini wetu ni Bahari ya Maarifa. Hili ni jukwaa la kubadili ufahamu kwenda maarifa, na vile vile tunashirikiana na A-Power Digital Learning. Wewe usikae mbali na sisi kwa vipindi vijavyo. Karibu sana Bahari ya Maarifa. Ukienda YouTube, ingia Bahari ya Maarifa, utatupata moja kwa moja na utapata na vipindi vingine ambavyo tumekwisha kufundisha. Basi niseme kila lenye mwanzo lina mwisho. Ndugu mtazamaji, asante sana.